Nabulindo, wewe fanya kazi ya mbunge, wewe fanya kazi ya mbunge. Ni wenye hapo gavana, tangaza unataka ugavana, alafu tuonane na wewe. Mimi najenga ECD ama najenga primary? Lazima mbunge ajue kazi ya. Na mimi hapa Matungu, siasa ya kiburi, siasa ya propaganda, lazima tupatiane heshima kwa viongozi. Tumeelewana pale? Matungu oye!
Jana gavana amenitisha, akanitishia maisha yangu, akaniambia anataka kunimaliza, akaniambia lazima atanihamisha hapa. Atanihamisha Matungu, na mimi nilizaliwa Matungu. Mimi nilizaliwa Matungu, nilisoma Matungu, nimeoa Matungu, ninaishi Matungu. Mimi ni mbunge wa Matungu. Matungu tuko na shida kubwa, na tukisema, tukitoa sauti yetu kwamba tunataka huduma ya afya, governor anaanza threats, anaanza kutisha watu. Kuna vijana ambao governor ameshika akawa abduct hapo vijana Matungu kwa sababu wanauliza hayo maswali mimi nauliza. Na unajua sasa vijana wanakwanga machachari, kabla mimi niulize vijana walikuwa washaanza kuuliza. Vijana amewashika na naambia hiyo sasa hatutakubali governor kuharass vijana wa Matungu, ati wakiuliza maswali yeye anawashika. I am not going to accept that. Sasa mimi ndio nimeamua niulize kwa niaba yake, kama anataka kunishika akuja nishike sasa. Youth watatu walikuwa abducted, wakakuwa tortured, wakakuwa threatened na wakakuwa released after 3 days. Wengine walishikwa kutoka hapa, wengine Miasis, wakawekwa kwa cell for 3 days na Barasa kwa sababu wanauliza maswali. What kind of regime is this? Yani ati mtu akiuliza maswali wanakuja wanamu abduct. Pesa ambayo ilikuwa imetengewa sokoni ya Koyonzo iko wapi? Na kwa nini contractor hayuko on site? Nitaruhusu watu wa Koyonzo kulipa ushuru ikiwa contractor atakanyaga kwa site. Lakini for now naambia watu wa Koyonzo hakuna kulipa pesa. Hiyo pesa yenye wanalipa ni inaenda bure. Wamelipa sasa miaka 3 tangu hii serikali ya county iingie ndani, lakini hakuna manufaa yoyote. Kwa hivyo it's now time to tell the county government enough is enough. Mimi ninalilia mgao wa Matungu kwa county government ya Kakamega kwa sababu Matungu ni shareholders wa Kakamega County na Matungu ndio walipiga kura zaidi. Ikiwa uta replace mtu kutoka kwa community of interest fulani, unarudisha mtu kutoka sehemu hiyo. Kama aliona Mkodo na ule chief officer mwingine kutoka Koyonzo kwamba hawako kwa kazi vizuri, basi ange replace na mtu mwingine kutoka Matungu, kwa sababu Matungu kuna watu wengi, vijana wengi ambao wamesoma. County imeamua inatutenga, hakuna services za county zinakuja hapa Matungu. Story tunapigiwa ni italanyi tulinde bwami, tutalinda bwami gani hiyo? Hatuwezi kuwa na bwami yenye haina maana kwa sisi. Tangu tumpigie kura Governor Barasa aingie county, hajaweka fedha yoyote kwa Matungu Sub County Hospital.